Shukrani Faudhia Yusufu kwa taarifa hiyo. Na serikali imeanza mkakati wa kuwaelimisha wajasiriamali namna ya kutumia vifungashio sahihi kwa bidhaa wanazozalisha ili kuhimili ushindani wa soko la pamoja, pamoja na kuongeza thamani na usalama wa bidhaa husika. Tupate taarifa zaidi.
Mafunzo hayo yanatolewa kwa ushirikiano wa Shirika la Viwango Tanzania TBS na Taasisi ya Sekta Binafsi nchini TPSF chini ya uratibu wa Wizara ya Fedha na Mipango kupitia mradi unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Wakizungumza wakati wa kutambulisha mradi wa maendeleo ya biashara na bidhaa za kilimo, wawakilishi wa pande hizo wamesema mradi huo unalenga kutatua changamoto ya mahitaji ya vifungashio bora kwa bidhaa za wajasiriamali zinapofikishwa sokoni.
Lakini pili, tulitaka wazalishaji wa vifungashio wajue kwamba Tanzania Bureau of Standard wanadili na ubora sasa wa vifungashio. Swala sio tu mtu anazalisha vifungashio pale kiwandani, lakini ni lazima sasa kuhakikisha kwamba kabla ya kuzalisha vifungashio vyake avipeleke kwenye taasisi ya ubora, yani kwa maana ya Tanzania Bureau of Standard, waelewe kwamba vitapimwa ubora kwanza, na vikithibitika kwamba sasa vina huo ubora, basi wanaendelea na uzalishaji wa mkubwa ambao moja kwa moja sasa.
Wajasiriamali wadogo wadogo wanakutana na changamoto mbalimbali kwa sababu wengine hawajui vifungashio vinavyotakiwa kulingana na bidhaa zao. Kwa hiyo yeye anafungasha tu mradi afungashe, kumbe kuna vifungashio kulingana na kama ni mboga mboga kuna vifungashio vyake.
Davis Tendwa, Dar es Salaam, Channel.